Jazakumullahu khaira. Kuna swali hapa naambiwa, unawapa nasaha gani wale ambao wanapata taarifa za mihadhara kisha wana muda lakini wakadharau na kupuuza? Ndio hayo tuliyozungumza. Kuhudhuria hapa sio kwamba nyinyi mmependa kuhudhuria, bali mtawakkal kwa Allah, Allah akakuwafikisheni katika hilo. Wakati wa adhana, ikiadhiniwa adhana, miongoni mwa sunna ni kuitikia adhana, sio? Anaposema muadhin Allahu akbar Allahu akbar, tunaitikia mithili anayosema yeye, isipokuwa kwenye hayya ala salah na hayya ala alfalah hatuitikii mithili ya anayosema yeye. Tutasemaje? La haula wala quwwata illa billah. Unajua kwa nini? Kwa nini tunasema hivyo? Tuseme hayya ala salah kama anavyosema yeye. Yeye anatuambia njooni katika swala, anatuita njooni katika swala, na huyo anaitikia la haula wala quwwata illa billah, haitikii mfano anaosema yeye, au haitikii naam tunakuja, kwa sababu kwenda katika swala ni taufiki ya Allah. Kwa nasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna atakayenileta huko isipokuwa ni Allah. Hapa manake nini? Unaegemeza taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa wasiachwe, waendelee kukumbushwa kwamba moyo una tabia ya kuharibika unapokosa kukumbushwa. Haya maneno yanayosemwa qala Allahu qala Rasul ni sababu ya kulainika moyo, kama tulivyosoma aya katika wiki iliyopita, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kwa hiyo muwape nasaha waje wasikilize, kwa kuwa kusikiliza kuna faida, utatoka nayo japo moja, wasibakie nje, kwa kuwa ni kheri hii. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna kheri kwenye minong'ono yao na mazungumzo yao isipokuwa mazungumzo yanayozungumzia sadaka, kuamrishana mema, kutengeneza baina ya watu. Hivi ni vikao vya kheri na Allah atulipe katika hayo. Kwa hiyo mwanasi hawa zaidi wasikilize na audio mwarushie, wasikilize masikioni mwao, huenda Allah kafungua yale aliyojifunga.